Again, I'll come again, I'll come again. Hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Tunalita jina lako. Sema hallelujah. Hallelujah. Bwana. Malaika wanainama wanainuka. Heri ni jina, heri ni jina. Hallelujah. Hallelujah. Wimbo wa mbinguni kwa Bwana. Yeye seterebe rikabasha. Hallelujah. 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 Yesu. Jina lako le. Hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina. Kweli, kweli, hallelujah. Hallelujah ni wimbo mpya Bwana. E Bwana. Oh. Hallelujah. Kweli Bwana. Hallelujah. Heri la Yesu. We'll take it deep. We'll take it deep. Hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Imba kwa kumaanisha hallelujah. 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 Kweli Bwana, heri ni wapi? Wapi? Fungua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana ni jina lako, ni jina lako Bwana. Wakiwa unaitia, while others are calling for chariots, wakati wanaita miungu yao, mimi naita jina lako. Wakati wanaita mali zao, mimi naita jina lako. Rika marababobosetere. E Bwana, natamani kuona mtu mmoja anamwambia Bwana ni jina lako, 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 ni jina lako. Hallelujah. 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 Heri ni jina. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
Heri jina lako, heri jina lako. Natamani anapokuja mhubiri, wewe unakuwa umeshatengeneza mazingira ya kuonana na Bwana, umeshatengeneza moyo wako. Anasema anapendezwa na sifa na maabudu ya watoto wake. Andaa moyo wako kama sehemu ya ibada. Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, ni kweli Bwana. We worship you. Ramaseterebe hakada mama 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 se. Bado unaweza kufanya zaidi, unaweza kufanya zaidi, unaweza kufanya zaidi. Mwambie Bwana tu, mwambie Bwana tu. Anasema haleluya ndio wimbo wetu. Tutaimba Hosiana, Hosiana mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka. Tutaimba hilo tu, hakuna wimbo mwingine, ni huo tu, e Bwana. Rabakere bobo sete. Niende wapi kama sio kwako Bwana? Hey, hey. Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hey. Oh, hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. We sing hallelujah, hallelujah. Yesu, tunakuita Bwana. Yeah. Oh, hallelujah. Kweli Bwana. Oh, heri ni jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu maana wastahili sifa. Kuna yule mtu anasema mimi sijui kitaendaje. Biblia inasema kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Anasema anakujua kama alivyomwambia Yeremia, nilikufahamu toka tumboni kwa mama yako. Lakini pia huyu huyu Mungu anasema ninautangaza mwisho kabla ya mwanzo. E Bwana, ninatamani yeye ndo akawe Alfa na Omega kwako. Mwambie tu kwa moyo, anasema yeye anaketi katika sifa, anaketi katika sifa, anaketi katika sifa, anaketi katika sifa, anaketi katika sifa. Yeah. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu maana wastahili sifa. Wewe ni Alfa, twakuabudu peke yako, twakuabudu peke yako. Ni kweli Bwana, yeah. Wewe ni Alfa, Bwana, Bwana, twakuabudu peke yako, twakuabudu peke yako. Sema tena, wewe ni Alfa, na kuabudu peke Bwana, ninakurudishia peke yako. We give you all the glory. We worship you, Lord. Tunaungana na wale wote Bwana kuweka ibada zetu peke yako, Mfalme Mungu wa amani. Yeah. Twakupa utukufu, twakuabudu maana wastahili sifa, twakupa utukufu Bwana, twakupa twakuabudu wewe, twakuabudu wewe. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Bwana. Hii ni kiu yangu, ni maombi yangu kwako. Yeah. Unapozuru Bwana, ila mimi, kweli Yesu, kweli Yesu, take it higher, take it higher. Usinipite, usinipite Mwokozi, Bwana, unisikie unapozuru wengine. Haya ni maombi yangu jioni ya leo, kama wiki nzima. Bwana, we are going, tutaita jina la Yesu, tutaita jina la Yesu, tutaita jina la Yesu. Ita Yesu. Yesu nakuita leo. Bwana, Bwana, nisikie unapozuru, unapozuru, ila mimi, Maseterebosika. Hey, Yesu, oh Yesu, hey. Unisikie. Hii ni sala yangu kwako Bwana, unapozuru wengine, usinipite.
Mungu uliye hai, wewe unayejitukuza katikati ya watoto wako kwa majira na nyakati. Mama Mshunami alifika mbele zako kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu, akasema, "E Bwana, hata mbwa wanaokota makombo chini ya meza za bwana wao. Nasi tuko chini ya meza yako sasa Bwana, kusikia neno lako. Jitukuze ndani ya mtumishi wako, nasi tukutukuze wewe Bwana. Jitukuze mahali hapa na wala usikome, e Bwana. Mjaze uweza wako wa kimbingu ndani yake sasa. Anapolisema neno lako Bwana, tukutukuze wewe, tujawe nawe na nguvu zako. Kaa nasi e Bwana, tuko tayari kukusikia. Malaika wako na nguvu zako zikatuhudumie vema. Malaika walioko zamu waje sasa watuhudumie kadri Roho wako atakavyopenda. Achilia roho ya mafunuo mapya, achilia roho ya kuelewa, ondoa roho ya uzito. Shetani sikia, una nafasi ya kuharibu mafunuo haya ndani ya watoto wa Mungu. Katika jina la Yesu, huna kibali hicho. Mahali hapa ni mahali pa Bwana na panapendeza kama nini kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, wote tuseme amen.
Unapozuru wengine, usinipite. One more last time. Ita Yesu, E Bwana, oh, naomba unisikie. Unapozuru, unapozuru wengine,
Baba, Baba.
usinipite. Amen, amen.
Amen. Tumwadhimishe Bwana, tumpigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Ongeza tena kumwadhimisha Bwana. Ongeza tena ukiweza, ongeza tena kumpigia Bwana Yesu makofi. Mpe sifa Jehova, mpe sifa Bwana Yesu, mfalme wetu aliyetutunza, katika jina la Yesu. Amen. Bwana wapendwa. Amen. Karibu. Ni tuzungumze kitu cha maana sana jioni ya leo, cha maana kweli. Mungu atupe neema ya kukielewa. Ni kama tunafanya summary, tunafanya majumuisho. Tunafanya majumuisho ya mambo mawili, lakini tunaona jambo la tatu. Tunafanya majumuisho ya mambo mawili, lakini tunaona jambo la tatu. Wale ambao wamesafiri na semina pamoja, tulikuwa tunaona uwepo wa Yesu Kristo unavyoweza kutawala mifumo ya kiuchumi. Uwepo wa Yesu Kristo unavyoweza kutawala mifumo, unavyoweza kuamua matokeo ya mifumo ya kiuchumi. Tuliona siku ya mwisho tunapoachana ile tarehe 2, tulipanga karibu mifumo mitano hapa. Wangapi wanakumbuka? Mifumo mitano karibu hapa. Fedha zinatoka TRA ya Herode, zinaingia ikulu ya Herode, zinahama toka ikulu ya Herode zinaingia kwa Kuza, zinahama toka kwa Kuza zinaenda kwa mke wa Kuza, zinahama kutoka kwa mke wa Kuza zinaenda kwa Yesu, zinahama toka kwa Yesu zinaingia kwa Yuda, zinahama toka kwa Yuda zinaenda kwa mitume wanatumia. Tuliona hiyo mifumo, na kwamba unapoomba usiombee mazingira yanayokuzunguka. Pale mwishoni Tulikuwa na mchanganyiko mgumu kabisa kwamba unapoendesha business zako, kazi zako, biashara zako, maduka yako, ofisi zako, jiondolee mipaka uliojiwekea. Utachelewa kufanikiwa. Utachelewa sana kufanikiwa. Jiondolee mipaka uliojiwekea. Fikiria sasa hivi unaenda kuhubiri injili Sumbawanga, na kule mahali mbingu zimekupeleka hakuna Mkristo au hakuna mpendwa aliyokoka. Unisikilize, uwe na uhakika mbingu zitakutafutia mataifa, hata we ni mpagani utaingia utakaa, lakini Mungu ataachilia mbegu ya uzima wa milele kwenye ule mji. Kama hujaelewa, hebu kasome Biblia. Sitakutajia kifungu, lakini utaenda kusoma Biblia. Wana wa Israeli wanapopanda kwenda kukagua, kupeleleza ule mji, unaona wanapokelewa na kahaba, kitu huwezi kuelewa kabisa. Akili na fahamu zinakataa, huwezi kuelewa kabisa, lakini wanapokelewa na kahaba. Unisikilize, wanaleta na majibu yanayosababisha wapandie ile miji. Kwa hiyo tulipokuwa tunazungumza ile tarehe 2 jioni, tulikuwa tunazungumza kwamba usijiwekee mipaka, ondoa ile mipaka. Una duka, tulizungumza una duka Kahama. Unapoomba asubuhi usiombe wapendwa tu ndio waje wanunue. Omba makabila yanayokaa Kahama yaje dukani kwako. Omba madhehebu yanayoishi Kahama yanunue viti vya plastiki kwako, hata kama wewe usali huko. Kwa hiyo ziombee na hela zilizoko nje ya dhehebu lako, ziombee nazo zirudi zije kwenye mfereji wa kwako. Bwana asifiwe. Kuna kitu kibaya sana, siwezi kuwashuhudia kwa urefu sana, lakini mimi nilikuwa mwenyekiti wa fellowship wa chuo kikuu kinaitwa Theophilus Kisanji University. Muda huo kilikuwa kinaitwa Motheko, Moravian Theological College. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa fellowship. Miongoni mwa watu ambao niliwachukia ni pamoja na mke ninaishi naye. Nazungumza habari za kuondoa viambaza, ondoa mipaka. Mimi nilipookoka nililelewa namna hii, nilifundishwa mpaka miondoko ya kuondoka. Ili uwe mtakatifu unaondokeje miondoko? Unaondokeje miondoko? Ukiwaona watu wamevaa jinsi unamhukumu vipi? Ukiona amependeza kama yule dada nilikuwa sisalimiani nao namna hiyo, kwa nini? Kwa nini kapendeza? Unisikilize vizuri. Sasa mke wangu amezaliwa Morogoro, mimi nimezaliwa Mbeya. Wapi na wapi? Shikamoo Mungu. Wapi na wapi? Kwa mke wangu anaweza kupendeza namna hii, anaweza kupendeza. Lakini alikuwa anakuja usiku, tunafanya fellowship pale chuoni, tulipangiwa Jumamosi usiku. Kwa hiyo mke wangu anaweza kuvaa suruali kwa sababu ni mtoto wa daktari. Kwa hiyo mama yake alimuonya sana, mbu wa Mbeya wasikuume, wana malaria. Kwa hiyo anaweza kuvaa suruali, lakini akaifunika kitenge, ikaonekana tu kutoka hapa mpaka hapa. Shida yangu ilikuwa ni hapa hapa. Kwa hiyo nilikuwa namuitisha vikao vya timu kumjadili, hakuna kuanzisha mapambio kule ndani. Yaani napima kiroho chake hivi. Nilikuwa na thermometer ya kiroho, napima namna hii. Unasikiliza vizuri sana. Sikupenda kushuhudia huko na nahisi kama tunapotea. Yaani nahisi kama tunachelewa kwa sababu kuna kipande cha jioni ya leo. Nisikilize vizuri, ondoa mipaka unayoweza kujiwekea, itakuchelewesha. Itakuchelewesha. Nazungumza habari za ukiwa na duka Kahama, ruhusu na Waislamu waje wanunue, ruhusu na dini zingine waje wanunue, ruhusu na wapagani waje wanunue, ruhusu na unaosali nao waje wanunue. Unapoombea soko usiwe limited, usijiwekee mipaka, utashindwa. Uwe unlimited, lakini Kiingereza kinasema tena limited hivi hivi, lakini usijiwekee mipaka. Kwa nini watu wengi waliokoka sio matajiri? Wameweka mipaka. Sasa ona tunavyosota. Tukiwa na harambee tunawafuata wale na kukwaza. Unakwazika. Meza hivi hivi hata kama ni machungu. We meza, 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 meza hivi meza. Unasikiza vizuri. Kwa Hiyo shida ilikuwa inanisumbua suruali kutoka hapa mpaka hapa. Kwa nikanamtenga, hakuna kuanzia pambio kwenye vipindi, hakuna kushiriki maombi, huyo ni mataifa. Nikiona watu wamevaa jinsi namna hii, naona hawa ni wa kwenda kuzimu, wamevaa lesi ni za kuzimu, sijui wametengeneza nywele, sijui ni nini na nini. Unisikilize sana. Kwa hiyo nikawa na spiritual limitations za kwangu mimi mwenyewe. Huwezi kusogea kiroho, huwezi kabisa. Kilichotokea ni hiki. Niling'oa jino hospitali, kwa hiyo nilivimba hivi, sijajua waligusa mishipa kiasi gani, kwa hiyo nikavimba sana. Kwa hiyo wakaja wana uamsho ninaowaongoza wa timu, waliomba, na ambaye ni mke wangu sasa amekaa pembeni, hawezi kuomba kwa sababu yani ninachukia nikimwona anaomba. Kwa hiyo akaja wakaomba, wakaomba, yuko tu nyuma, wakisema tusimame na anasimama, tuombe, na yeye anaomba moyoni, anaomba moyoni, anaomba moyoni. Chuo kikaa kinafunga hiyo jioni. Kilipofunga chuo hiyo jioni, tulikuwa kama 80 na kitu. Kwa hiyo gari likawa shanti watu wote. Sasa kabla hawajashanti namna ilipaki cruiser, ilikuwa inaendeshwa na muhaya mmoja anaitwa Shengoma. Siji kusahau Yesu alikonipitisha. Kwa hiyo amesakimbiza watu kwenda kuwapeleka kwenye mabasi, kuwapeleka kwenye mabasi. Mke wangu ni mtoto wa daktari, kwa hiyo akakimbia akaja kuniangalia. Naweza nikawa nimekunywa dawa au vipi? Kwa hiyo akaja akaniuliza, umekunywa dawa? Liki ili imevimba. Nasema hapana, nimezidiwa kitandani. Wale wana uamsho hakuja hata mmoja asubuhi. Usiyemtaka ndio kaja sasa. Na akakuuliza umekunywa dawa? Nikamwambia hapana. Na kwenye kabati namna hii tunaita loka, tulikuwa na makabati yale marefu namna hii, ndimo dawa zilimokwemo, na ndimo pia zilikuwemo nguo ambazo hataki kuziona. Sikumalizii ni nguo za namna gani. Sikiza vizuri, nikamwambia ziko kabatini, akafungua kabati. Akafungua, akachukua dawa, akachukua maji. Gari linapiga honi kula pepe. Wanamtafuta, kabaki peke yake kuingia kwenye gari. Kwa akaninywesha zile dawa. Nikaanza kusikia relief. Nasikia relief. Nasikia ahueni fulani. Ile sauti umekunywa dawa ilibaki. Likizo ilikuwa ya miezi 3. Ilibaki umekunywa dawa. Umekunywa dawa. Umekunywa dawa. Umekunywa dawa. Yaani mwezi wa kwanza siku 30. Unaweza ukapata picha nilikondaje siku 30 umekunywa dawa. Zinakuja siku zingine 30 umekunywa dawa. Zinakuja tena siku zingine 30 umekunywa dawa. Nikamwambia Mungu, maombi kama ya Gideon naweka. Kukiwa na unyevu ngozi iwe kavu. Kukiwa na ukavu ngozi iwe na unyevu. Yule kama ni mke wangu atakaporudi tu hapa agonge mlango kwenye chumba changu. Aliondokea kwenye chumba changu, nyayo zake ni hizi, nyayo ni hizi, nyayo ni hizi. Atarudia kabla hajaingia kwenye chumba cha kwake, ataanzia tena hapa. Akikanyaga tena hapa Mungu. Nikaweka maombi ya Gideon. Wangapi wameona ushuhuda kwenye mtandao? Umetrend sana. Nisikilize vizuri. Baada ya hapo likizo ikaisha, mke wangu akarudi. Kule Morogoro, yeye anatoka Morogoro, wakampa katoto kamoja kadogo kako hivi. Kanatakiwa kapelekwe kwa mratibu wa NLC mkoa wa Mbeya. Na chuo kizima mimi ndio mwenye kiroho. Ndio kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo wakasema jamani, akasema ngoja nimuulize kaka Mwambeta, huyu mratibu wa NLC mkoa yuko wapi? Kwa hiyo wakampokea mabegi wakayapeleka kwenye chumba chake. Lakini kale katoto hawezi kukapeleka kwenye chumba chake. Kwa hiyo akaja papa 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 kwenye chumba papa, hajagusa chumba cha kwake, aligusa kwanza chumba cha kwangu. Akamleta akasema, naomba unieleze yule NLC mkoa wa Mbeya nyumbani kwake ni wapi? Nikasema kwa kweli kona ni nyingi sana, huwezi kufika peke yako, kona ni nyingi sana, labda na afadhali nijitolee nikusindikize, nikusindikize namna hii, nikusindikize, nikusindikize. Tukaanza kumsindikiza.
Nikampima njiani. Nasema huyu nikimwapply mwenyewe ananitolea nje, nitakonda mpaka pointi ya mwisho, ndio wananiweka kabisa kwenye jeneza. Maana huyu sasa nimeshajua huyu ndio mke wangu sasa huyu. Usiyemtaka kaja. Ondoa mipaka uliojiwekea. Ondoa. Ondoa, haitakusaidia. Haitakusaidia. Tulikuwa tunaona mifumo inavyoweza kusaidiana kuongeza nguvu ya uchumi wako. Ukiwekea mipaka hiyo mifumo, utabaki maskini, hautasogea, hautoboi. Bwana asifiwe. Juzi nikushuhudia kwamba kama utaanzisha duka alafu utataka wapendwa tu ndio wanunue. Yaani wapendwa wanaomba muda mrefu, wanalalia magodoro muda mrefu mfupi mno. Kwa hiyo hata hayachakai duka utafunga tu. Yaani wanakaa kwenye mikesha mpaka saa 6 usiku wanaomba maombi. Amerudi saa 6, analala saa 7, saa 8, saa 9 kaamka. Amesikia Roho Mtakatifu amemwamsha, anapiga maombi. Saa 12 yuko morning glory. Lile godoro linachakaje sasa? Sasa wewe funga mipaka, endelea kuomba tu, warokole ndio waje wanunue magodoro. Utafunga hilo duka. Yaani utafunga hilo duka. Ombea shule za Roman Catholic zije kwenye maduka ya Waluteri, zibebe magodoro zikaweka kwenye hosteli zao. Fungua viambaza. Nilikuwa nazungumza tu habari za mke wangu. Potezea kwanza, wewe hujanishuhudia ulioaje. Unapenda sana ya wenzako, sana kusikiza wenzako. Tumeahirisha ushuhuda huo, kauangalie kwenye mtandao. Pigie Yesu makofi. Ndivyo Mungu alivyonitengenezea mke. Unisikilize vizuri. Kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu, ya Mathayo Mtakatifu, sisomi, Mathayo Mtakatifu sura ya 2, tuliona jinsi ambavyo chanzo cha dhahabu zilizomfuata Yesu ni wafalme watatu, mamajusi watatu waliobeba dhahabu toka Babeli kule ambako sasa ni nchi za Kiarabu, sehemu kubwa sana, wakaleta kwa Yesu. Kwa hiyo chanzo cha zile dhahabu, ningeweza kusema jioni ya leo, zilitoka serikalini. Sema amen. Hatujaelewana, sema amen. Chanzo cha zile dhahabu zilitoka kwa wafalme watatu ambao ni mamajusi watatu. Kwa zilikuwa mali ya serikali. Hata leo mahali popote dhahabu ni mali, ni commodities, natural commodity. Ni bidhaa asilia, ni mali ya serikali. Hata zilizoko Kahama ni mali ya serikali. Unataka kuchimba lazima uwe na kibali. Full stop. Wangapi? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba fedha zilizomhudumia Yesu zilitoka serikalini. Unisikize vizuri. Hebu sema moja. Hebu sema moja. Hebu sema moja tena. Sasa hama, sema mbili. Mbili uone. Tumeona fedha za serikali zikitoka TRA zinakuja kwa Herode. Zinatoka kwa Herode zinakuja kwa Kuza. Zinatoka kwa Kuza zinakwenda kwa mke wa Kuza. Zinatoka kwa mke wa Kuza zinaenda kwa Yesu. Zikitoka kwa Yesu zinaenda kwa Yuda, kwa Yuda kwa mitume. Kwa hiyo zilikuwa zinatoka serikalini. Sikiza vizuri. Fedha za mamajusi zilikuwa zinasapoti uzazi. Zilikuwa zinasapoti uzao. Narudia tena. Fedha zilizotoka kwa wale wafalme, zile dhahabu zilizotoka kwa wale wafalme zilikuwa zinasapoti uzao. Wale ambao mnafuatilia sheria za nchi, Sasa hivi mimi hata nikuchukieje, siruhusiwi kukupiga, kwa sababu wewe sio mali yangu, wewe ni mali ya jamhuri. Yaani mimi nitakamatwa na jamhuri kwa sababu nimekuonea. Sheria zitachukua mkondo wake juu yangu. Uwe na uhakika uhalali wako wa kuzaliwa una uhalali wa serikali kukutunza wewe. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Yaani hivyo ulivyo, hivyo ulivyo wewe. Umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, lakini serikali ina uhalali wa kukutunza. Ndio maana inaweza kuweka ruzuku kwenye madawa, inaweza kukutengenezea barabara, inaweza kukusogezea elimu, inaweza kufanya inachofanya. Unisikilize vizuri. Kama serikali ina namna ya kukutunza wewe namna hiyo, nikuhakikishie mfumo wa uchumi wako haugombani na mfumo wa serikali, havigombani. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Mimi nimekuwa mkuu wa kanisa wa mikoa minne, Ruvuma yote, Njombe, sehemu ya Mbeya na sehemu ya Songwe. Unisikilize, nimepitisha vitu vingi sana vya msamaha wa kodi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijajua ni hekima gani Mungu aliwapa serikali. Sijajua ni hekima gani Mungu amewapa. Kwa nini wameachia baadhi ya vitu? Wameachia tunaweza kuomba msamaha, VAT exemption. Unaomba msamaha wa kodi na unapewa. Nataka ni uone namna ambavyo unaweza kukaa na uchumi wako ukafikiri ni wa kwako peke yako, ukakataa kuvunja baadhi ya viambaza na mipaka, ukabaki ukafikiri unaweza kusogea. Unisikilize vizuri. Kwa hiyo tunapeleka magari, tumenunua magari ya kutosha, tunapata msamaha wa kodi serikali. Unisikilize, serikali ikifika hapo wanageuka kuwa ni watumishi wa Mungu. Sikiliza, wale walikuwa ni wapagani, wale wa Babeli walikuwa ni wapagani, tulizungumza namna hii, lakini walibeba dhahabu wakaja kuzitua kwenye miguu ya Kristo, na hazikukataa kazi, zilifanya kazi zile dhahabu kwenye maisha ya Yesu na Yusufu na Maria. Wangapi tunaelewana namna hii? Mahali pengine Mungu anamchukua Koresh, anasema Koresh mtumishi wangu mpagani mataifa, anasema Koresh ni mtumishi wangu. Nisikize vizuri, walikuwepo watu wenye misimamo. Yesu ametufundisha taratibu, na pia hapendi tuumie. Bwana asifiwe. Usikilize sasa. Kwa hiyo serikali ina uhalali wa kukugusa, ina uhalali wa kukutunza. Sasa uone kwenye kifungu kingine, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya pili, kitabu cha Kutoka ile sura ya pili. Mimi ninaelekea kupata, nimeshapata tayari. Kitabu cha Kutoka sura ya pili. Sikiliza nikutangulie kusoma. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake yule mtoto akasimama kwa mbali ili ajue yatakayompata. Mstari wa 5, basi binti Farao akashuka mtoni ili aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, na akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule alia. Basi akamhurumia, akasema huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umu wake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wana wa Kiebrania, katika wanawake wa Kiebrania, aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake mzazi wa yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakulipa mshahara wako. Amen. Hebu sema mtoto wa Farao. Nitangaze hivi, mtoto wa Farao, kama ni mtoto wa Farao, kwa sababu alikuwa mtoto wa Farao, alikuwa ni Misri. Hebu tuseme Misri. Haya. Aliyewekwa juu ya maji, kando ya maji ya mto, ni Mwebrania, ni Mwisraeli. Ni mataifa mawili tofauti. Uone yule mama atakavyopata ajira. Anapata ajira Mwebrania, anapata ajira kwa Misri. Juzi nilikuwa nakwambia hivi, fedha zilitoka Babeli zikaja Israeli, hazikukaa masaa mengi zikaenda Misri. Kupitia huyu mama ni zamu ya hela za Misri kuja kwa Mwebrania. Watakaponyanyuka kuondoka toka Misri kuja Israeli, na hela zile wataondoka nazo kuja Israeli. Sikiliza, miongoni mwa wamama waliotajirika duniani, waliopata hela za kutosha duniani, ni mama pekee aliyepata ajira toka kwenye nyumba ya president. Najua hujanielewa, lakini mimi nikuhakikishia, house boy wa State House Ikulu kwanza lazima awe na digrii 2 au 3. Shikamoo Mungu. Nishikilie, nataka kudondoka. Nataka kudondoka hapa. Au yani sasa hivi unafikiri tu, yani unaweza tu kutoka Usukumani ukawa house girl wa State House Ikulu. Hakuna. Yaani walioko kule wanajua kupima chakula, wamesomea, wanakagua na wenyewe kwa wenyewe. Sasa ujue hapo na hapa hawezi kwenda supermarket akashindwa kuuliza what is yogurt, na anampikia president chakula. Wewe unabisha huko Ikulu. Sasa tulia. Unisikilize vizuri. Mpishi wa Ikulu anaweza kuwa na mshahara, basi simalizi. Miongoni mwa wamama waliochanganya kiuchumi, bro, walipata hela kiuchumi zinatisha, ni yule aliyepata ajira kutoka kwa mtoto wa rais. Biblia inasema, akasema mchukue huyu mtoto Musa, ninyonyeshe. Jina lake ataitwa Musa kwa sababu nilimtoa kwenye maji, ataitwa Musa, ninyonyeshe. Lakini ukininyonyeshea nitakulipa mshahara. Saa hiyo hiyo payroll za nchi zilisoma. Saa hiyo hiyo, mama unaitwa nani utakayenyonyesha? Naitwa Agnes. Agnes nani? Mwangomora. Ikapigwa Agnes Mwangomora. Saa hiyo hiyo walitokea mganga mkuu Tanzania, alitokea kupima kifua cha yule mama, anatakiwa kunyonyesha mtoto wa president. Unafanya mzaha. Saa hiyo mama aliingia na nguo hata hazieleweki, alibadilishiwa mavazi saa hiyo hiyo, wa namna hii. Unabisha wewe umewahi kunyonyesha mtoto wa rais? Sikiliza vizuri sana. Yule mama akabadilishiwa status. Kama unafikiri nakutania, ukaulize Yusufu alivyokuwa anatoka gerezani, kabla hajafika Ikulu nini kilitokea? Yaani distance ya kutoka gerezani Kahama na kufika Ikulu ndogo iliyopo hapo Kahama, nini kilitokea? Biblia inasema alipigwa saruni ya maana Kahama nzima, ambayo unaweza kuwa unanyoa halafu kunajiona mwenyewe kwenye vioo, halafu unapewa na biskuti, unapewa. Alipigwa barber shop ya maana. Biblia inasema yani kutoka gerezani Kahama kufika Ikulu ndogo ya Kahama alibadilishiwa nguo, kwa alipitishwa dukani. Mfungwa wa jana ana heshima ya kesho. Mfungwa wa jana ana heshima ya kesho. Lipe jaribu lako muda. Lipe jaribu lako muda. Lipe jaribu lako muda. Upe umasikini unaokusumbua muda. Sikiliza, kitaeleweka kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Akikwambia nitakubariki, uwe na uhakika atakubariki usipozimia moyo.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Usipozimia moyo, mbingu zitakubariki. Nilikuwa nazungumza, nimeenda kwa Yusufu, lakini nilikuwa nazungumza huyu mama. Unisikilize, aliandikiwa payroll. Huyu mama Biblia haijaandika, lakini anapokwenda kupata mshahara wake namna hii, anapokwenda kupata mshahara, anapotoka kule anakonyonyeshea mtoto, alikopewa vyumba vya kutisha, nyumba apartment nzuri ya kumlelea mtoto, anapokwenda kupata mshahara, nakwambia ambulance zilikuwa zina vile vigari vya kuongoza msafara, polisi walikuwa wanaongoza namna hii, nini, anawahi payroll. Alikuwa anakuwa wa kwanza kupata mshahara, ndio wanafuata wakuu wa mikoa. Unabisha wewe ulikweko. Yaani alikuwa anakuwa wa kwanza kupata mshahara. Unasikiza vizuri? Alikuwa anapewa mpaka allowance za kwenda kufuata mshahara. Unaweza kupata picha alikusanya hela kiasi gani? Amepewa ajira na mtoto wa president. Na unisikilize, kabla hajapewa ajira, Wizara ya Ustawi wa Jamii iliitwa. Akasema nimemkuta mtoto yatima, hana baba hana mama, amewekwa juu ya maji. Unisikilize, saa hiyo hiyo Musa alienda kupimwa, alienda kufanyiwa treatment, alifanyiwa fumigation, alifanyiwa kila standard ya maisha. Musa kwanza ameokotwa mtoni. Je, yuko salama? Je, sumu, kuna tatizo lolote lime? Unisikilize, hujakutana na baraka. Ngoja uje ukutana na baraka, uone Mungu anavyokupeleka viwango kwa viwango, hatua kwa hatua. Utatendewa mambo mengine ambayo haujawahi kutendewa. Saa zingine naendaga kuhubiri, unakuta yani wamekuwekea kule ndani mswaki, wamekuwekea dawa, wamekuwekea na matauro na nini, saa zingine mawili. Yani hata kama hujatumia umekuta kesho wameshabadilisha, wameweka na mengine. Sasa najiulizaga, mbona la kule nyumbani natumiaga siku 7? Changanyikiwa mimi. Sikiliza, mbingu zikianza kukuinua, waliokudharau watakukumbuka. Watakukumbuka waliokudharau, watakukumbuka. Mbingu zikianza kukuinua, zinakupa na vingine unashangaa hivi ndio vya nini? Wale ambao walikuwa hapo Morning Glory leo, Mungu alikuwa anajifunua kwa jinsi ya ajabu sana. Petro alipoletewa mwili wa roho namna hii, alisahau viatu. Hujanielewa. Petro alipoletewa kule gerezani kule, malaika amekuja amemgonga ubavuni namna hii, kaka amka nifuate. Petro alisahau na koti, alisahau na viatu. Unisikilize mtumishi wa Mungu, unaweza kufikiri kwamba alichanganyikiwa. Hakuchanganyikiwa. Ule mwili, Mungu akubariki sana, ule mwili aliyokuwa amepewa ulikuwa hauna relationship na viatu. Lakini unisikilize, angetoka tu nje ya gereza, viatu ni muhimu, kwa sababu kuna kusafiri mpaka wanakomuombea. Shikamoo Mungu, hatujaelewana. Saa ile alipopigwa hapa ubavuni, kaka Eva alizaliwa hapa ubavuni. Biblia inasema Mungu alichomoa ule ubavu, na malaika naye alikuja alimpiga hapa ubavuni Petro, kaka amka. Alipoamka namna hii, Biblia inasema Petro alikuwa hajui anachokifanya. Biblia imeona hatuwezi kuelewa kirahisi. Sio kweli kwamba Petro alikuwa hajui, ila amevaa mwili ambao hauhitaji soksi. Alivaa mwili ambao hahitaji viatu. Alivaa mwili ni aliletewa na malaika ambao hauhitaji makoti, hauhitaji tai. Kwa hiyo lakini malaika alimwambia mbona usiwaachie hawa, usiwaachie makoti, chukua. Unasikiliza vizuri? Ukimkamata Petro sasa hivi ukamwambia unavyokutana na utukufu kama ule ilikuweje, nakwambia atakueleza mambo ya ajabu sana. Pigia Yesu makofi. Atakueleza mambo ya ajabu sana Petro. Mbingu zikianza kukuinua, turudi kwa ule mama. Mama ule Akapimwa na yeye, akabadilishiwa vitanda, akabadilishiwa magodoro. Yule mama, huwezi kunyonyeshea mtoto wa rais kwenye godoro lilishaisha namna hii. Mama huyu alikuwa anabadilishiwa namna hii. Mama, hiki kitenge ulivaa lini? Hiki ninunua mwaka juzi, ni expired, kinasukumwa namna hii nje huko. Jamani, nipeni nikadekie. Si unafahamu watu wanakuwa wamezoea matatizo, hata wakianza kufunguliwa wanapenda wabaki kule kule. Anasema niiteni, niachieni nipigie deki. Wakasema sikiliza mama, hapa pana mopa za kupigia deki, hatupigiege deki kama hivyo vitambaa. Walikusanya nguo za ule mama, walikusanya magodoro, walikusanya. Ataletewa magodoro mapya, ataletewa nguo mpya. Sikiliza, alijinyima yule mama. Ni miongoni mwa mama wenye maana kwenye Biblia. Alinyonyesha kwa kificho kwa miezi mitatu, alimnyonyesha Musa. Safari imefika, magazeti yote yanatangaza, haunyonyeshi tena kwa kificho. Mama amepatikana, atakayenyonyesha hadharani, atakayenyonyesha hadharani. Sikiliza, isikusumbue kama unateseka leo. Sheria ya Mungu, ukijikana kwa Mungu utavuna uzima wa milele. Sheria ya Mungu, mazuri yako mbele, hayako hapa. Mazuri yako mbele. Usipokuwa na michepuko leo, ukaikataa michepuko leo, utakaa na Yesu milele na milele. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Mungu, mazuri yako mbele, hayako hapa. Nizungumze tu habari za yule mama. Yule mama 3 months, 3 months, miezi mitatu ulikuwa ukienda namna hii, unamwambia mama, nimekuletea shilingi 50,000 hizi. Kwa nini? Si umejifungua? Alikuwa anasema sijajifungua. Kwa alikuwa anakataa 50,000. Akikubali tu, walikuwa usalama wa taifa. Wanamwambia kumbe umejifungua. Unanyonyeshea wapi? Lazima chumbani tuende. Agizo la Farao ni kuchinja watoto wote wa kiume wa Kiebrania. Kwa hiyo mama wakimwambia umejifungua, anasema sijajifungua. We mama chukua. Sasa hivi kuna ma WhatsApp, kuna ma Instagram. Unisikilize, wakimrusha namna hii, mama hongera, alikuwa anasema kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ni kuhakikishia yule mama supu yake ya uzazi ndani ya miezi mitatu alikuwa anakula magimbi ya kuchemshwa na supu ya maharage. Haijalishi leo unakunywa supu ya magimbi na supu ya maharage na magimbi, haijalishi. Unisikilize, kaa sawa sawa na Yesu. Kitakuweko kipindi cha kula supu ya ikulu kinakuja, kitakuja hicho kipindi kitakuja, no matter what, kitakuja kama Bwana aishivyo. Asante, Mungu akubariki sana. Kinakuja hicho kipindi. Unasikiliza vizuri sana. Yaani ni mama wa kuigwa. Mimi nawapenda watu wawili tu kwenye Biblia. Nampenda na Yusufu. Yusufu alilea mimba ambayo sio yake. Na mimba ya Mariam ilikuwa ni mikubwa hivi. Alikuwa anatembea Mariam utafikiri amekata gari limekata center bolt. Yaani akienda hapa Mariam, lakini alikuwa anakwenda hivi. Lakini ana lengo la kwenda hapa. Unabisha wewe uliwahi kuiona mimba ya Mariam? Hizo ni dharau hizo. Unisikiliza vizuri. Yusufu kwa nini nampenda Yusufu? Walianza kumtukana binamu zake, walimtukana dada zake kwamba linalea mimba ambayo sio ya kwake. Yusufu alikuwa anasema, semeni asubuhi mpaka jioni, mtarara usiku, mtapumzika matusi, asubuhi niamkieni tena. Ameniambia Jehova mwenyewe nisimwache huyu Mariamu, mimba ni ya kwake. Nina kazi ya kumsikiliza Mungu, sina kazi ya kuwasikiliza nyinyi. Ajenda ni moja tu. Sio lazima usikilize uliosoma nao, sio lazima usikilize uliozaliwa nao. Sikiliza atakayesikilizwa namba moja, anaitwa Jehova Jireh. Ni Alfa ni Omega, ni wa kwanza na wa mwisho. Wengine watasikilizwa tu kwa sababu wamesoma kidogo kidogo tu. Nimekwambia nampenda huyu mama, nampenda na Yusufu. Yusufu aliendelea kuvumilia. Sasa unaona alivyoura Yusufu baadaye.
Walipobeba wale mamajusi zile dhahabu wakazitua namna hii. Kwa mila za Kiyahudi wamama hawakuwa na nguvu sana. Na wale mamajusi inaonekana walikuwa wa kiume. Hujanielewa kitu. Suppose huyu ni mke wangu. Suppose. Nisikilize. Kwa Wayahudi, suppose huyu ni mke wangu. Alafu kuna wanaume wamletea zawadi. Wamemletea kama milioni 8 hivi. Wameweka kama zawadi. Alafu asiniite kupokea. Ndoa itamshinda. Ndoa itamshinda. Yaani nikute amepokea namna hii milioni 10. Alafu anasema baba fulani, yaani kuna wanaume walikuja hapa watatu wameniachia milioni 10. Hey. Nishangae kama Magufuli. Yaani sijajua nini kinaweza kutokea. Alafu mimi nina wivu kwa mke wangu. Yaani nina wivu mpaka nachanganyikiwa. Sijui nini kinaweza kutokea. Kakae. Kwa hiyo ngapi mnakubaliana kwamba Mariam alipotuliwa dhahabu namna hii lazima alimuita Yusufu? Wangapi tunakubaliana? Kama hamkubaliani nyinyi ni wagumu wa mioyo. Lazima Mariam alimuita Yusufu, njoo. Kuna watu wameleta. Kwa hiyo nikuhakikishie, aliyezitoa zile dhahabu zile za wale wafalme watatu, mamajusi watatu, lazima alikuwa Yusufu. Aliyekuwa na change border ya Israeli na Egypt alikuwa Yusufu. Aliyeshika miaka miwili dhahabu kule alikuwa ni Yusufu. Unisikilize, Yusufu alisahau matusi yote waliomtukana shangazi zake. Alisahau matusi yote waliomtukana baba zake wadogo. Kwa nini? Walimuona Mariam alikuwa na mimba kabla hajaolewa na Yusufu. Lakini Yusufu alikuwa amemposa. Ndio Biblia inachosema. Unisikilize, makabila ya Kitanzania hayakubaliani. Ni ngumu kabisa kuruhusu mtoto wao aoe mwenye mimba. Alafu mnapomuuliza mimba anasema ni ya Roho Mtakatifu. Mnataka mumkamate Roho Mtakatifu mumpeleke mahakamani? Amempa mimba aliyeposwa, hamwezi kumkamata. Roho Mtakatifu hana mifupa, hakamatiki. Mungu mbabe Bwana. Mungu mbabe. Mungu mbabe Bwana. Mungu mbabe. Wangapi wanakubali Mungu akamatiki? Mungu hafungwi kamba. Mungu hazuiliwi. Mungu yuko popote. Mungu ni mbabe. Mungu ni mbabe. Ukimwamini ni mbabe, ataingilia kati maisha yako. Wangapi wanaamini Mungu ni mbabe? Wangempigia makofi ya kutosha. Wangempigia makofi ya kutosha. Alafu Mariam alikuwa anaeleza wazi kabisa. Wanamwambia ilikuweje? Uone anavyoeleza. Wanasema sasa hebu tujue tu mwana, we mkamwana wetu mkwe, tujue yani mimba ilikuwaje? Anasema si kivuli tu kilinijia. Cha nani? Huna kumbukumbu ya huyo mtu kivuli kilikujia? Huna kumbukumbu naye? Anasema kivuli tu. Yaani Yusufu ni mcha Mungu. Pigia Yesu makofi. Yusufu ni mcha Mungu. Kuna mibaba sasa hivi mimba ni ya kwake yeye mwenyewe. Hawaongozani na wake zao kwenda kwenye sendofu, kwenye mikutano ya chama, kwenye mikutano ya serikali, hawaongozani na huyu hapo eti nimeona umemwambia hivi, huyu hapa. Tumpige sara toba. Hivi zamani jamani. Sasa unakuta kabisa sasa hivi mpaka wahubiri wapo kama mimi. Yaani akiona mke wake mimba ni kubwa sana namna hii. Yaani anaona kwanza atamchelewesha njiani, jambo la kwanza. Lakini miondoko, kuna mimba, yani kuna mimba wa mama mnatembea kidesign. Yaani unakuta ni mimba ya kwake kabisa, lakini mke wake anatembea kama gari limekata center board, hataki kuongozana naye. Nikamatieni hao wanaume. Hiyo wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Tunahitaji wa baba wapakwe mafuta na roho ya Yusufu.
Wawe kama Yusufu. Mimba sio ya kwake, na bado alimpandisha mke wake, akamweka juu ya punda, akaenda kuhesabiwa nyumbani kwake, walikojaa mashemeji, walikojaa mashangazi, walikojaa mabinamu. Yusufu alikuwa mwanaume, alikuwa mwanaume Yusufu. Habari ndiyo hiyo, Yusufu alikuwa mwanaume kabisa. Okay, ngoja tutapotea. Nazungumza mwanamke huyu amenyonyesha miezi mingapi jamani? Kificho. Usikilize vizuri, ukisoma Biblia kwa kutulia. Huyu mama tumekubaliana alikuwa tajiri. Wangapi tunakubaliana kwamba huyu mama lazima alikuwa tajiri? Alikuwa analipwa na Ikulu. Hebu tupungiane mikono, wangapi tumekubaliana? Mungu mkubwa. Wote karibu tumekubaliana. Unisikize vizuri. Kwa nini? Kumbuka kichwa kinasema cha semina. Kinasema uwepo wa Yesu unavyoweza kuamua matokeo ya uchumi. Yesu, mama huyu anapomzaa Musa, mbingu zilifanya demo. Sijui Kiswahili chake kimekaaje, lakini demo, kudemo, kudemo, kujaribu. Yaani Mungu amefanya majaribu mengi sana, majaribu mengi sana. Utakuta anataka kumleta Yesu duniani, anamrudisha. Kasome Biblia vizuri. Hapo mwanzo alikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Ile Yohana anapoeleza, Yohana Mtakatifu anapoeleza namna hiyo, anamaanisha Yesu alishakuweko toka zamani kwa Mungu. Yaani toka day one, dunia haijaumbwa, Yesu yuko anaishi kama neno. Unisikilize. Kwa hiyo mbingu zilikuwa zinajaribu saa zingine zimlete duniani, zinasema ngoja, zinamleta, zinamrudisha kabla hatujamuona vizuri. Kitu kimoja wapo uone. Yesu anasema amini amini nawaambia. Uone Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 58. Sura ya 8 mstari wa 58 anasema amini amini nawaambia. Unaona, amini amini nawaambia, kabla Ibrahimu hajakuweko mimi nilikuweko. Wangapi tunakubaliana kwamba Yohana ameandika namna hii? Usikilize vizuri. Kwa hiyo Yesu alikuweko, lakini alikuwa anajaribu. Wakati Musa anazaliwa, kwa nini mama yake hela zilimfuata? Musa aliwahi kubeba upako wa Yesu. Twende taratibu sana. Juzi tulikuwa tunaona Zaburi inasema hivi, Zaburi inasema na Daudi akasema nalimuona Bwana mbele yangu daima. Tukakubaliana juzi kwamba Biblia inasema wakati Daudi anabarikiwa kule kwa mzee Yese, anamiminiwa pembe ya mafuta. Biblia imeeleza kitu kizito kiliingia ndani ya Daudi. Tulikubaliana alikuwa Yesu. Ndio maana Daudi alikaa namna hii kushoto, Yesu alikaa kulia. Daudi alikaa kushoto, Yesu alikaa kulia. Wakati wa ufalme wote wa Daudi. Tulikubaliana juzi Daudi alifanikiwa kwa sababu wakati anaongoza Israeli na Yesu alikaa mkono wa kuume kwenye kiti cha ufalme kwenye ikulu ya Israeli. Sasa na huyu aliyefichwa, aliye ya maji, anaitwa Musa. Wakati mama yake anamzaa kulikuwa na upako wa Yesu. Kwa nini kulikuwa na upako wa Yesu? Biblia ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 na ule wa 6 inaonyesha. Lakini ukisoma Yohana Mtakatifu, Biblia inasema kitabu cha Hesabu sura ya 21, niwatajie vifungu, tuna dakika kitu. Niwatajie vifungu. Ukisoma kitabu cha Hesabu, sura ya 21 mstari wa 8. Mstari wa 8 na wa 9, nipendelee Hesabu, nisome Hesabu. Hesabu 21 ule mstari wa 8 na wa 9. Hesabu 21 mstari wa 8 na wa 9, nimeona Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na kwa kila mtu aliye aitazama ataishi. Jifanyie nyoka wa shaba na kila atakayeumwa Akimtazama nyoka wa shaba ataishi. Mstari wa 9, akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka imemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Jamani, hizi ni sifa za nani? Hizi ni sifa za nani hizi? Kwamba ukitazama hivi, yani unaumwa huku, wewe unatazama Golgotha. Unaumwa huku unatazama Golgotha. Unisikilize, hujanielewa. Kijiji kizima wanakutukana kwamba familia yenu ni masikini. Unisikilize, ukiwatazama wao utapoteana. Waache watukane asubuhi mpaka jioni kwamba nyie ni masikini. Usiwaangalie wao, muangalie Golgotha. Angalia Golgotha, angalia Golgotha. Sikiliza, ukitukanwa asubuhi mpaka jioni unamwangalia Yesu, huwezi kuwa na BP, huwezi kuwa na kisukari, huwezi kuwa na pressure, huwezi kwenda kulazwa. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi. Ndio, ndio. Nauliza, nyoka wa shaba sifa zake ni za nani? Ni nani aliyemuinua nyoka wa shaba? Tukubaliane, nani alimuinua nyoka wa shaba? Kwa hiyo wangapi tunakubaliana kwamba Musa? Na wewe unaona Hesabu 21. Haiwezekani Musa amuinue nyoka wa shaba dharura dharura kama saa ya kuzaliwa Yesu hakumkampani Musa. Hatujaelewana. Urafiki hauanzii njiani. Urafiki ulianzia wanakozaliwa. Ukisikia Biblia inasema na litatoka chipukizi katika shina la Yese. Mahusiano ya Daudi na Yesu hayaanzi kwenye ujukuu wa mzee yule nani Yese. Unisikilize, ulishaanza mapema. Biblia inatabiri kwamba kutakuwa na chipukizi. Kwa hiyo mbingu, unabii umeona wanazaliwa kabla hawajaonekana. Nalikutakasa toka tumboni mwa mama yako. Sikiliza, mbingu zinajua maisha kabla ya leo. Mimi niko hivi leo kwa sababu mbingu zinajua nilizaliweje kwa mama yangu. Nilishuhudia, sijui ni hapa, sijui ni hapa, nilishuhudia namna hii kwamba sijui ni siku ya nilishuhudia jinsi mama yangu, baba yangu alivyokuwa anapiga gitaa, sio ni hapa. Sasa baba yangu alikuwa anapiga sana magitaa yale ya zamani, alikuwa anapiga gitaa. Baba yangu alikuwa ni mzuri wa sura, kwa alikuwa anapiga magitaa alafu na mke wake ambaye ndio mama yangu alikuwa anacheza huko. Kwa baba yangu alikuwa anaalikwa. Sasa walienda mahali fulani wakanywa pombe wakapiga, wana celebrate, yani dance kama za kina Diamond zilikuwa hazipo kipindi hicho. Wajanja wale wanaojua ndio hivyo. Sasa babangu alikuwa kupiga, wametoka kupiga gitaa, wakasafiri kwa mguu kidogo mpaka Tukuyu mjini, makao makuu ya wilaya ya Rungwe. Mamangu akafika kwenye kona fulani, wanataka kuanza kuelekea nyumbani. Mamangu alitapika mpaka pombe za juzi. Mamangu toka mwaka ule hakunywa tena pombe. Nazungumza miaka ya 70 hiyo sasa. Hakunywa tena pombe mama mpaka amekwenda kaburini. Kabla hajafa amemwita mke wangu na kumpa hii siri, mimi nilikuwa sijui. Akasema nitunzie huyu kijana. Alisababisha niache pombe. Kumbe atakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Sikiliza, safari haianzi Kahama. Ilianza kwenye mimba ya mama yangu. Haianzi Kahama, ilianza kwenye mimba ya mama yangu. Nazungumza habari za Musa, sizungumzi habari za Mwambeta. Nasema mama Musa alipokuwa anamzaa Musa na kampani ya Yesu ilikuwepo. Ndio maana Musa akamuinua Yesu jangwani kama nyoka wa shaba. Aliyewaponya wana wa Israeli kwenye nyoka za sumu. Unisikilize, sio ile sanamu. Unisikilize, Yesu aliyekaa kwenye ile nyoka ya shaba. Na Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana wakati wa Musa, leo na hata milele. Wote waliomkimbilia wakawa salama. Jamani, wangapi Wangapi wanatunzwa na Yesu? Wangapi wanatunzwa na Yesu? Pigia Yesu makofi. Umejitambua. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wametunga mpaka nyimbo. Mimi nawaonaga waimbaji wanasema, onjeni muone Yesu yu mwema. Yaani wanawashauri watu wengine waje. Wanawashauri watu wengine waje. Wanawashauri. Ukimuuliza wewe unaimba onjeni muone Yesu alikufanyeni, anakuambia nakwambia huu mguu alisema ni wa kukata kabisa. Ulikuwa wa kukata kabisa, Yesu akaja akaniponya, niko salama. Kwa nini? Niliumwa na nyoka wenye sumu, lakini nilitazama Golgotha nikawa salama. Kwa kupigwa kwake yote yamekwisha, nasi tumepona. Kwa hiyo Yesu alifanya kipindi cha Musa. Alikuweko. Sasa wale wa mama lazima wafanane vitu vitatu. Unisikize vizuri. Utajiri wa uzao. Yaani yule mama alikuwa na hela kwa sababu kulikuwa na connection kati ya Musa na Yesu. Waibrania sura ya 3 mstari wa 3 na wa 5 na wa 6 unaeleza vizuri kabisa mahusiano, kulinganisha. Musa alikuwa mtumishi kwenye nyumba ya Mungu, lakini Yesu amekuwa mwana kwenye nyumba ya Mungu. Biblia inaeleza, inanyosha. Maana yake inataka kueleza kwamba upako wa Yesu ulikuweko kwenye mipango, kwenye majukumu ya Musa. Kama unataka kujiridhisha, ndio maana muinue nyoka wa shaba. Kwa hiyo mbingu zinajaribu. Huwa mbingu zinajaribu namna hii. Kama mahali four wheel hazijashika za kibinadamu, mbingu zinajaribu kuleta four wheel za mbinguni. Na uwe na uhakika hilo gari lazima litoke lilipokwama. Pigia Yesu makofi. Lazima litoke lilipokwama. Unasikiza vizuri. Magufuli aliwahi kututazamisha kitu cha ajabu sana. Cha ajabu siji kusahau. Wale wanaokumbuka sheria ya nchi inatakiwa kupigwa marufuku kuhubiri. Mimi nilikuwa mhubiri Kahama Agape KKKT. Mwinjilisti umekumbuka vizuri. Tulikuwa hapa sasa tunasikilizia leo inatangazwa tunapigwa marufuku nini. Kwa hiyo tumeanza, ubinadamu umeshaanza kutusumbua. Umeanza kutusumbua na mchungaji Mono kwamba kwa hiyo tunafunga vile. Namuuliza Mono, kwa hiyo kesho naweza kuondoka? Maana tulipofikia na corona tukasikia mwanaume anatangaza, wachungaji na nyinyi mnataka kufunga makanisa. Anasema wachungaji kesho ni mfungo. Yaani anatufundisha mpaka kufunga. Mimi kidogo nijiuzuru uchungaji na ukuu wa kanisa. Unafundishwaje na mtu ambaye sio pastor? Unajua alituvua nguo yule. Alituvua nguo hivi. Mungu asante tu kwa sababu ulituokoa. Alitaka kutufuta kazi ulimwengu wa roho. Nazungumza na waimbaji. Alitaka kutufuta kazi ulimwengu wa roho. Saa zingine imba mwanangu. Imba kabla mawe hayajaanza kuimba. Mawe yakianza kuimba wewe huna kazi ya kuimba hapa ndani. Umewahi kuyaona mawe mafupi mafupi hivi yanajitokeza na step? Watu hawawezi kuangalia wanadamu, wataenda kuangalia mawe. Soko kwa heri. Umewahi kufikiri sasa hivi punda aanze kuhubiri kama aliyehubiri mle kwenye Biblia? Wewe unafikiri watu watakuja kusikiliza hapa tena? Mungu usiwalete punda na kuomba Mungu shikamo, usiwalete kwanza, watatufutia kazi. Sikiliza vizuri. Huyo mama alipata fedha nyingi kwa sababu kwenye uzao wa Musa kuna alama za kutosha za uwepo wa Yesu. Moja. Wangapi wanakubaliana kwamba Farao alikuwa ametangaza watoto wote wa Kiebrania wauawe wa kiume? Tunakubaliana, si ndio? Jipigie makofi. Yanatosha, yanatosha. Wangapi wanakubaliana kwamba kuzaliwa kwa Yesu, Herode alisema muende mkamuone, muniletee habari. Alafu malaika wa Bwana akatokea usiku akasema kimbia, nenda njia nyingine. Na wewe Yusufu kimbia. Malaika wa Bwana alimalizia kabisa, kwa sababu Herode anataka kumuua. Wangapi mnaona mfanano wa kuzaliwa kwa Musa na kuzaliwa kwa Yesu? Vinafanana vifanani?
Wangapi wanaona Mariam alivyokusanya dhahabu na huyu mama yake Musa alivyokusanya hela za ikulu, dola za Kimarekani? Wangapi mumeona? Mfanano namba ngapi huo? Mfanano namba ngapi huo? Wangapi wanaona? Wangapi wanaona Musa akitembea hivi jangwani, ujue na nyoka wa shaba alikuwepo. Na nyoka wa shaba alikuwepo. Wangapi wanaona namna hii? Kama nyoka wa shaba alikuwepo, ujue na Musa alikuwa akitembea hivi na Yesu anatembea hivi. Hii Musa anatembea hivi na Yesu anatembea hivi. Musa anatembea hivi na Yesu anatembea hivi. Na hiyo sio mara ya kwanza Yesu. Tumekubaliana kwamba Daudi akitembea hivi na Yesu anatembea hivi. Daudi akikaa kushoto, Yesu amekaa kulia. Daudi akikaa kushoto, Yesu amekaa kulia. Sikiliza vizuri sana. Yesu akikaa kwenye laini yako atasababisha mfumo wako wa uchumi ukae sawa sawa. Ngoja, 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 hata tujaelewana. Museme ukweli mbele za Mungu mtakatifu, ndio tunamaliza namna hii. Mungu wangu nakushukuru. Bado tuna dakika kama 2 tu hivi 3. Hebu wangapi wanaruhusu tumalize dakika 3, 4, 5? Tumalizie, tusizidi 5. Hebu tupungiane mkono juu namna. Unisikilize vizuri. Waliookoka hizi hawachagi alama. Hey, hey. Waliookoka wa sasa hivi hawachagi alama. Unajua kwa nini mchungaji nasema hawachi alama? Wanafanya hivi. Kuna warokole wanaotushitaki vibaya kwenye Biblia. Mimi nimekwambia ukweli, kuna warokole wanatushitaki vibaya kwenye Biblia. Wangapi wanamfahamu Yusufu Arimathaya? Yusufu Arimathaya aliamua kumiliki Yesu siku 3. 3 days only. Sema only Kiingereza. Sasa mtu aseme wewe hujasoma, mbona umesema only? Jipigie makofi, wewe ni msomi. Yusufu Arimathaya alimchukua Yesu siku 3. Ijumaa akashinda naye Jumamosi, Jumapili Yesu akafufuka. Unisikilize, pale kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya, wale waliowahi kwenda Israeli watakwambia wanalipia ushuru kuingia kwenye lile kaburi. Uongo ukweli? Na sheria za dunia, sheria za dunia, lazima Yusufu Arimathaya hata kama hayuko hai, wajukuu zake, vitukuu vyake lazima percentage. Na brother ameitikia Kiingereza kule, yes. Yaani ameona Kiswahili hakienei, amesema yes. Yaani hata nyie nisipoamini namwamini yule peke yake. Namwamini yule peke yake. Wanapata percentage. Yaani Yusufu mlokole wa maana aliyeweka historia, amejenga mfumo wa kizazi cha kwanza, amejenga mfumo wa kizazi cha pili, amejenga mfumo wa kizazi cha tatu, ameweka na cha nne na vingine vyote vitakavyofuata. Ukigusa tu kaburi la Yesu umekanyaga ardhi ya Yusufu wa Arimathaya. Umewahi kufikiri kwa nini watu hawajajua hasara iliyopo wanapokataa kuokoka? Watu wote wanaokataa kuokoka hawajui hasara wanayoifanya. Unisikilize, mimi nimekuambia katika watoto 12 nilianza kuokoka peke yangu. Unisikilize vizuri, hata leo nife, mbingu hataacha ule ukoo, hataacha ule ukoo, hataacha ule ukoo. Maombi nayoomba Kahama leo ya hata kizazi cha tatu mpaka cha nne wataokoka huko, wataomboleza, watazaliwa maaskofu huko, watazaliwa wachungaji huko. Unisikilize, Yusufu aliamua siku 3 zimetengeneza mfumo wa kifedha wa miaka na miaka kwa kizazi cha tatu mpaka cha nne. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Fanya maamuzi sahihi, fanya maamuzi sahihi, fanya maamuzi sahihi. Okoka, Yesu akae kwako. Akikaa kwako unatengeneza vizazi na vizazi. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Tengeneza, tengeneza.
Tulikuwa tunazungumza kwamba yule mama hakunyonyesha miezi 3, lakini alitengeneza uchumi wa miaka na miaka. Miezi 3. Kukataa sasa hivi hela ya mchepuko anayetaka kukuonga. Unisikilize, haupotezi, unatengeneza mara 100 ya hela unaoikataa. Kabisa. Kabisa. Sasa hivi tuna wahubiri wengi sana wanatumia nguvu za giza. Wengi sana, hata mtu asikudanganye. Wengi kabisa. Labda nikushuhudie, unaweza kusema mchungaji, kwa nini unashuhudia hivi? Nilikuwa nahubiri Kariakoo yangu Eliona Kimaro, best friend wa kwangu. Unisikize vizuri. Nilikuwa nahubiri, aliniweka ghorofa ya 9. Kuna hoteli inaitwa Eben View Hotel. Kaniweka kule. Nilipokaa namna hii, akaja rafiki yangu mmoja. Tulikaa naye Kiera. Akaja akaniambia, mchungaji, mbona unatumia nguvu sana? Nisema kwani? Akasema twende Buguruni. Nikasema Buguruni kuna nini? Akasema ni kitu simple tu. Watakupa kitu utakunywa tu namna. Kisha kunywa namna hii, yani vurugu tu. Hatukikaa kwenye basi unaweza kuombea watu wote wawe furati. Yani alinichanganya yule. Unajua anakujia mtu anayekufahamu na wewe unamfahamu, ndiye anayekushauri. Na anaigiza utafikiri malaika wa nuru. Unasikiza vizuri sana. Utapata shortcut lakini itakugharimu. Yaani utapata utajiri wa kuokota mahindi ya Tunduma yale 7, lakini miaka 7 utakufa. Unisikilize, utatembea na mama yako, utaenda kuseksi kwenye uchi ulikozaliwa. Utakuwa tajiri lakini hela zako hazitadumu. Iko siku utageuka kuombaomba. Unisikilize, mganga wako atakufa. Unisikilize, sikiliza. Tutaenda na Yesu. Afadhali utaua na kuridhika. Tutaenda na Yesu, lakini tunajua yaliyo mbele yetu yanafurahisha. Yaliyo mbele yetu ni mazuri. Yaliyo mbele yetu ni mema. Sikiliza. Nilikuwa nazungumza habari za uzao unavyoweza kukuletea hela. Mimi mfano sasa hivi nimekwambia na jana, ningekuwa ndio niko binti, halafu niko kwenye ndoa, halafu nazaa, mara baada ya semina hii ningeomba azaliwe mtoto atakayebeba kusudi la Mungu. Ndio pa kutajirikia hapo, kwa sababu na dhahabu zitakuja. Sijajua kama wana wivu wanaoendelea kuzaa. Sijajua kama wana wivu. Unajibandikia mikono, unamsomea Mungu mistari, unasema Mungu, kwani maombi kama haya mchungaji ni mabaya? Unaomba hivi, unisikize unavyoomba. Baba, katika jina la Yesu, nimeolewa na kijana huyu, kijana huyu akisukuma Bwana, usiangalie background za Wasukuma, usiangalie na mimi ni Mhehe, usiangalie background za Wahehe, lakini tuangalie background za mbinguni. Baba, je, ona, naomba leta watenda kazi shambani mwako. Unamsomea kifungu, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mbingu zinaanza kutaharuki. Umeanza kusoma namna hii Biblia, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mbingu zikisema tufanyeje, unasema nizalishe mtoto atakayekuwa mtumishi wako. Baba, katika jina la Yesu, asiwe mvuta bangi, asile kuberi, asiwe anakula gongo, asipende pombe. Mungu, hata kama anazaa katikati ya Wachaga waliozoea mbege, nafuta roho ya mbege. Unaomba namna hii, nafuta roho ya mbege iondoke, nafuta roho ya mbege. Yeye atalewa Roho Mtakatifu saa zote. Achomoke padri wa Kichaga, achomoke padri wa Kichaga, achomoke askofu wa Kichaga, achomoke wachungaji wa Kichaga. Bado hapo sijafika chorus, naombea mimba, naombea mimba namna hii, naombea mimba namna hii. Nasema lakini Mungu, nimelea mtoto wa kwanza na kunywa supu ya maharage, nimelea mtoto wa pili na kunywa supu ya mchicha. Safari hii badilisha fashion, badilisha fashion, badilisha fashion. Nimetukana vya kutosha, nimetukana vya kutosha. Unaomba hapo, hujafika, unamwambia Kwenye tumbo hili atakapozaliwa azaliwe na dhahabu za mamajusi, azaliwe na dhahabu za mamajusi, azaliwe na dhahabu za mamajusi. Bwana, akianza kukua kidogo, Baba, hela za Herode zipite kwa Kuza, zipite kwa mama Kuza, zize kwenye mfereji namna hii. Jamani, si juzi niliwashuhudia juzi nikasema hivi, kitoto chetu cha tatu kilipozaliwa namna hii kikiwa na miezi 4, si mlisikia mama yake anasema kikiwa na miezi 4 kilipigwa picha nta. Sasa nikwambie, mama aliyemfungulia ni account kwa shilingi 300,000 kitoto cha miezi 4. Nikwambia mimi baba yake nilionja account ya benki nikiwa chuo kikuu chenye kina miezi 4. Sikukumalizia ushuhuda wa maana sana. Yule mama wa Kipare ni mama wa Kipare kutoka Kilimanjaro. Yule mama wajabu sana, yule Mpare amewazidi Wapare wote. Mpigie makofi, mpigie makofi mama yangu. Unakuwa na wivu mpaka kanisani, piga makofi, piga makofi. Unakuwa na wivu mpaka kanisani. We mama upige makofi kwa hiyo, si ndio? Pigieni makofi mama yangu wa Kipare. Yule mama wa Kipare ameniweka kwenye mtego mgumu sana. Yaani alimfungulia akaunti ya 300,000. Yaani sijawahi kugusa pampasi wala nepi wala nguo yoyote ya yule binti. Yule binti sasa hivi nguo zinazombana ndio tunagawia kijiji, tunagawia kijiji, tunagawia kijiji. Ule mama wa Kipare yani sijajua anafanya nini. Unajua kwa nini ameniweka kwenye mtego mgumu? Juzi juzi nikasema mama, ni hatari sana hii. Unaweza kusababisha nikatamani kuzaa mtoto mwingine. Ni mama wa Kipare huyo. Unasikilize, kuna watoto wanazaliwa na hera, wanazaliwa na baraka. Haleluya, haleluya. Kuna watoto wanazaliwa hata kama wewe ulikuwa hauongei na mkweo, akizaliwa namna hii mtakutana leba, mnaanza kuongea, unaanza kula zawadi za mkweo ulizokosa miaka 8 iliyopita, zinarudi namna hii. Ukiona inatokea hivyo, huyo mtoto sio wa kawaida, kabeba kitu cha Mungu. Roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ya upatanishi itakuwa juu yake, roho ya amani itakuwa juu ya huyo mtoto. Atakuwa akikanyaga Umoja wa Mataifa, kwenye bunge la Umoja wa Mataifa namna hii. Wachina na Marekani wanasalimia. Shikamoo Mungu. Nisaidieni kumpa Mungu heshima yake. Nisaidieni kumpa Mungu heshima yake. Nisaidieni. Nisaidieni kumpa Mungu heshima yake. Unisikilize vizuri. Sikilize vizuri. Hata mgombana asubuhi mpaka jioni, akikanyaga tu namna hii, anawaambia hivi ndio mnagombaniaga mambo kama haya. Huyo mtoto wa tatu ni wa ajabu sana. Siku nyingine kuna maneno mnaweza kusemezana na mama namna hii. Saa zingine sio yakawa makali. Akasema nyie. Nyie. Yaani anatuita nyie sisi. Yaani huyu mtoto angekama kwa Idi Amin. Idi Amin si unasikia mtoto wake alijaribu kumtishia. Alimfanyaje? Usimalizie Idi Amin alimfanyaje mtoto wake? Sasa kile kitoto kikatuita nyie, kinatuita si. Si niliwaambia msigombane. Sasa tuishe ni wapi aliwahi kutuambia yule mtoto? Yaani aliona tunapishana, tulikuwa tunapishana tu kitu kidogo. Bwana tuondoke muda huu, bwana tuondoke muda huu. Bwana bwana basi wewe utatangulia. Mimi nitatangulia. Yaani tulikuwa tunaongea kitu cha kawaida kabisa hivi. Kakatokea nyie, si niliwaambia msigombane. Sasa tukaanza, mama kanikata jicho na mimi nikamkata jicho mama. Sasa hii ni lini lakini anaposema huyu mtoto? Sikiliza. Kuna vitoto vinazaliwa super. Haleluya. Haleluya. Vinazaliwa kitofauti. Na tulifyata mkia. Utafikiri ni baba yetu mzazi, utafikiri ni mama yetu mzazi, kumbe ni kitoto. Kwa hiyo sasa hivi tukitaka hivi tunataka labda kupishana hata kwenye kauli, tunaangalia kweli akitukuta kimya kimya kule ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nami nikiinuliwa juu ya uso wa nchi nitawavuta watu wote kuja kwangu.
Nyoka wa shaba, wote walioumwa na nyoka wenye sumu akawavuta wote, nyoka wa shaba akawaponya. Unisikilize vizuri, kaa kwenye foleni ya Mungu, zaeni watoto wa Mungu. Unisikilize, semina kama hii ikitembea namna hii, ikitembea namna hii, nikwambie sensa ya Kahama ya kuzaa walevi na mateja. Watakuja wauza madawa ya kulevya, watauza Tukuyu, lakini hawatauza Kahama. Kwa nini? Neno la Bwana litabaki Kahama, litabaki Kahama. Mimba zitakazotunga Kahama zitashuhudia, zitatafuta watoto wasiotumia madawa ya kulevya, hata kama watoke kwenye kabila lenye matatizo, alimradi wamezaliwa kwenye neno la Bwana. Watakuwa kama Musa alivyokuwa, watakuwa kama Yesu alivyokuwa. Unisikilize vizuri, kwa sababu neno la Bwana linatumwa na halijuahi kumrudia Mungu bure. Halijui, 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 halijui. Tunazungumza habari za mfumo wa kifedha. Tumbo lako ni hela yako. Tumbo lako ni hela yako. Sikiza vizuri sana. Nani hata kama haijatokea hapo utotoni, yaani kama haijatokea atakuletewa dhahabu ulipojifungua tu namna hii, hicho kitoto kitachomoka, ndicho kitakuwa kibunge cha bunge la Afrika Mashariki. Yaani mama, hela za matumizi kitakuwa kinakuletea bunda kama ile la milioni 10 zimefungwa pamoja. Nisikilize vizuri, unisikilize vizuri namna hii. Utakuwa unabadilisha chakula unachokitaka, utakuwa unapanda magari unayoyataka. Unisikilize, ajenda, kimezaliwaje? Kimezaliwaje? Saa zingine ukienda Dar es Salaam unaonekana namna hii, mama wakisukuma namna unaonekana, utasikia unasema yabarikiwe matiti aliyonyonya huyu. Unisikilize, manake baraka ziwe kwako wewe ulionyonyesha yule. Pigia Yesu makofi. Tunatengeneza uzao unaokuja na baraka ya kiuchumi. Unajua kwa nini sasa hivi wakati mwingine tumekuwa maskini sana? Kwa sababu tumezaa mazagazaga mengi. Saa zingine hatukuwa na semina kama hizi. Hivi mfano kama hivi, wewe uko kwenye ndoa, una mpango wa kuendelea kuzaa. Hivi kweli unaweza kuachilia neno kama hili la leo? We kamata. Yaani kamata kabisa. Kamata, mbingu zifanye jambo. Sema amen. Mbingu zifanye jambo. Zifanye jambo. Mtoto anakutengenezea uchumi namna hii. Mamangu kabla hajafa, Karasti Bon ni advocate. Kakamwambia mama njoo kutibiwa Dar es Salaam kutoka Mbeya. Halafu kakamwambia nyie akina kaka msindikizeni uwanja wa ndege. Mama atie he he ejo ejo ejoba we mwana ugwe mwebumi. Karasti Boni akameng'ang'ana na mume wake ambaye ni shemeji yangu, wanabebea mama kwenye ndege, wanabebea mama kwenye ndege. Akaenda wakamrudisha. Baada ya miezi kama 6 akasema mama kuna kliniki yako tena, panda. Mama kapanda tena. Alikuwa anaogopa mara kwanza mwe. Mara akasema tunamtaka kumpakia kwenye Rungwe Express, akasema anataka Tukamuuliza mama kwa nini? Kwa nini mama? Akasema kwenye mabasi nachoka sana. Nachoka sana. Sasa kashawatishia. Kashawatishia mama unafanyaje? Tukarudisha kwenye pipa tena. Njuu akaruka. Anaruka namna hii, anawahadithia sasa wamama wa kijijini, wewe, wewe. Yeah. Kwa hiyo amekufa hana stress. Wangapi wanataka kuaga salama dunia? Umekuwa na madeni toka siku ya kwanza. Usife na madeni. Haleluya. Usife na madeni, usife na stress. Somo la leo lingoe stress zote. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Njoo, muda umeisha. Njoo tuombe. Simama juu tuombe.
Na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Mungu akubariki sana. Yesu. Tukianza kuimba, anza kuomba. Muda wetu umetembea sana, anza kuomba moja kwa moja. Takatifu, takatifu. Regina, uliimba zamani sana vizuri. Yesu.
Na kuabudu, na kuabudu,
Na kuabudu, na kuabudu,
kuabudu, Yesu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu.
na kuabudu,
Kweli wewe, kweli wewe Bwana, kuabudu.
na kuabudu, na kuabudu,
Sina mwingine
na kuabudu,
Bwana,
na kuabudu,
wewe kimbilio langu,
na
kweli Bwana, na kuabudu,
na kuabudu,
wewe Bwana,
oh, na kuabudu,
msaada wangu,
na kuabudu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunaileta mifumo yetu, mifumo yetu ya uchumi. Baba, tunaileta mifumo yetu pale ambapo Bwana tumeweka mipaka yetu wenyewe. Ingilia kati Bwana. Tulivyolelewa Baba haituruhusu kuondoa hivyo viambaza. Baba, tulivyolelewa, tulikozaliwa Baba, tumejiwekea mipaka, ndivyo tulivyofundishwa na dunia. Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ng'oa, ng'oa Yesu wa Nazareti. Tunavunja kila viambaza, kila mipaka tuliojiwekea, kila mipaka tuliojiwekea tunang'oa kwa jina la Yesu. Baba, mingine sio ya kwako, mingine sio ya kwako Bwana, mingine ni ya kikabila, mingine ya utamaduni tu. Baba, imeingia imekamata maisha yetu, mingine ni ya kisheria tu, imekamata maisha yetu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunakwenda kinyume na roho za viambaza, roho za mazuio, roho za mazuio, roho za mazuio, roho za mipaka. Kwa jina la Yesu, achilia mafuta, achilia mafuta yako, tuoshe kwa hiso ya mbinguni Bwana, tuoshe kwa hiso ya mbinguni Mungu. Hatutakuwa kama tulivyokuwa. Roho wa Mungu unatubadilisha, unatubadilisha. Ndio maana tunakuinua Yesu, ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakuinua Yesu, tunakuinua juu, tunakuinua juu Yesu, tunakuinua juu, tunakuinua juu Yesu, tunakuinua juu, juu sana, juu sana Yesu, juu sana tunakuinua.
Nainua mfalme wako Yesu, nainua jina lako juu Bwana, sina mwingine ila ni wewe kweli Bwana, nakuinua
Ukiinuliwa juu ya uso wa nchi, unatuvuta kuja kwako Baba, katika jina la Yesu tunakuinua ili nyoka wa sumu wakituuma tuwe salama.
msaada wangu ni wewe Bwana, nakuinua wewe, wewe kweli Bwana, Bwana
Tunakuinua juu, nyoka wa shaba, nyoka wa shaba, nyoka wa shaba, nyoka wa shaba, tunakuinua, tunakuinua nyoka wa shaba, tunakuinua juu, tunakuinua juu, ili nyoka wa dunia wakituuma tuwe salama, tuwe salama.
takatifu, takatifu,
Masimango yakiwa makubwa tuwe salama, majaribu yakija tuwe salama.
takatifu, Yesu,
Tunakuinua juu, tunakuinua juu Bwana, tunakuinua juu, tunakuinua juu.
takatifu,
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu peke yako, peke yako tunakuabudu, tunakuabudu peke yako, peke yako tunakuabudu.
Takatifu,
Pokea sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi tangu sasa na hata milele.
takatifu, Yesu, mtakatifu wewe, takatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, jina lako Elio, Bwana, Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu ndio wimbo wetu Bwana, utakatifu ni vazi lako Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, twende kwa nani Bwana? Wewe unao uzima wa milele, tumekukimbilia tusiaibike milele. Wabariki watoto wako Mfalme, na waleta mbele ya kiti chako cha enzi katika madhabahu yako takatifu. Mungu Baba, kila haja za mioyo yao zitendewe sasa. Mfalme, mwamba wa uzima, tubarikie mfumo wa kwanza wa uchumi wetu, tubarikie na ule wa pili, tubarikie na ule mfumo wa tatu, na ule wa nne, na ule wa tano, na ule wa sita mifumo, na ule mfumo wa saba, mwamba wa uzima. Baba, katika jina la Yesu, katufungue watoto wako, uso wako uende pamoja nasi. Sante kwa ajili ya kututunza nyumbani mwako. Na saa hii Mungu, tunaomba utubarikie wanao tunapotawanyika. Tunaomba uzibariki sadaka tutakazokutumikia nazo, zikafanyike kuwa kumbukumbu kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Uso wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tutakuwa tunaimba tena wimbo wa kuabudu tunapoendelea kutoa sadaka.
Kuabudu na kuabudu